Mwezi wa saba alikuwa anamaliza shule, alikuwa ameshafika darasa la saba, akawa ameugua, anashikwa kama degedege. Hii hali ikazidi, ikabidi nimpeleke hospitali. Nilipompeleka Bugando nikampimisha vipimo vyote, wakakuta kipimo kimoja kwenye ubongo kuna tatizo, ndo wakawa wamenipa dawa za kupoza tu, si kwamba zinatibu. Basi nikaendelea nazo hizo dawa, lakini hazimpi nafuu, ndo anazidi kuwa hali mbaya. Alikuwa anakaa, kaacha kukaa. Ndugu zangu wa Tanzania, naombeni mnisaidie angalau nipate hata kiti mwendo cha kuwa namtoa nje au na kumpeleka kwenye matibabu. Pia naomba mnisaidie pampers za kuwa namfunga na vitenge vimeisha vinachanika.
Sasa bahati mbaya mimi mwezi wa 4 tarehe 4 nilipata ajali ya pikipiki, nikateguka nyonga, nikaenda hospitali ya rufaa Mwawaza, wakanicheki, wakasema mgongo umepinda na nyonga imefanya nini? Imepinda. Kwa maana hiyo na mimi nikawa kulala kitandani, chochote kilichokuwa kinaingia kikawa hakiingii tena. Kinachomfanya aendelee kuishi pamoja na Mwenyezi Mungu, kila wiki Jumapili huwa tunatumia kumwekea drip 3 kila Jumapili, ili angalau, kwa sababu kula kwa shida, kunywa. Gharama ya mwezi ya dawa kila mwezi ni 288,000. Kuna nesi moja kwa sababu mstaafu kwa maelekezo ndo anakujaga tufanye nini kutusaidia, mnanunua drip, yeye anakuja kufanya nini kuwasaidia kumwekea naye kama chakula, kwa sababu maji ya kunywa hawezi kunywa. Naona bana hanywi maji, yeye anapenda vitu vitamu vitamu. Chakula chake anachotumia, daktari mmoja alikuja akaniandikia kuna orodha ya vile vyakula ambavyo anatakiwa afanye nini atumie, vina gharama kubwa sana, navyo mpaka ukoroge usage alipolala, kwa sababu hawezi kukaa wala kuinuka, analala pale, namlisha namnywesha tu kama uji. Naona bana. Sasa sisi tulikaa tukaona maji yanamsaidia, kwa sababu Jumapili mpaka Jumapili maji yanakuwa bado.
Huyu mtoto inaweza kupona, lakini bado mpaka sasa yuko kitandani. Na wananchi pia wamejaribu tu kumpa misaada midogo midogo, mtu mwenye shilingi 500, 5,000, 10,000, marafiki zake, lakini haikidhi mahitaji.